Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Instagram hapa bwana, ameweza kuposti picha yake safi tu. Na by the way, hii picha aliposti siku ya juzi, aliposti picha sio moja. Ni picha zimeunganishwa unganishwa nyingi nyingi kidogo, lakini katika mapozi tofauti tofauti. Nadhani hii video pia niliweza kukuletea Mwana Together, nikakwambia bwana, video hii alikuwa ameposti kwenye Instagram, kwenye Snapchat, japo alikuja pia kuposti picha kwenye Instagram. Kwenye Snapchat kule aliposti video, lakini huko kwenye Instagram ameposti picha. Nadhani hapo tumeelewana vizuri. Na nikaweza kukuletea, alikuwa yeye pamoja na Shakibu, na nikakwambia kwamba kuna kitu kinaonekana kinaendelea pale kwa Zari Boss Lady. Nadhani ni bado alikuwa anaendelea kupambania issue yake ya harusi, kwa sababu tayari ilikuwa imeshafanyika. Nadhani mazawadi mbalimbali alikuwa bado anaendelea kuja nyumbani, kwa hiyo alikuwa anapoweka vizuri pang'are na nini, hata watu wanapokuja basi wanajionea hapa bwana ni kwa bosses, the boss lady. Na sasa hivi ndo hivyo, yupo katika ndoa, yupo katika mahusiano, kwa hiyo mambo ni bulbul. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuwa amefunga ndoa, tunafahamu Mange Kimambi pia aliweza kufunga ndoa siku ya juzi ambapo alifanya harusi. Zari Boss Lady yeye alifunga ndoa, lakini Zari Boss Lady alifanya harusi, Mange Kimambi yeye alifunga ndoa. Na sasa watu wakawa wamemvaa Mange Kimambi na kumwambia amemwiga Zari kwa sababu Zari ndo alianza, na Mange Kimambi akawa amesema Zari ni feki, ile ndoa ni feki na nini na vitu kama hivyo. Sasa kuna watu wamekuja kumletea Zari huo ujumbe kwamba bwana, umeona Mange Kimambi pia ameolewa na mzungu wa watu huko, unaona bwana. Na katika ile ndoa bwana, unaambiwa Mange Kimambi aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram, japo sikukuletea kwa sababu hiyo post aliweza kuifuta, aliandika usiku alafu kufika asubuhi akawa ameifuta, ambapo alisema tu kwamba alifunga ndoa na ile ndoa hakuposti kwenye Instagram kwa sababu kuna ndugu wa mwanaume wamemfollow lakini hawakuwepo. Ile ndoa ilikuwa tu ni ya watu watano, ambapo alikuwepo Mange Kimambi mwenyewe, mwanaume wake, watoto wake wawili pamoja na rafiki wa mwanaume. Kwa hiyo ndoa ilikuwa ni ya watu watano tu. Kwa hiyo sasa Mange Kimambi anasema hakuposti kwenye Instagram kwa sababu ndugu wa mwanaume amemfollow na hakutaka wajue kuhusiana na hicho kitu. Unaona bwana. Sasa watu wamemletea Zari huo umbea kwamba bwana, umeona rafiki yako kule Mange Kimambi amefunga ndoa bila ndugu wa familia kuwepo kwenye hiyo ndoa yao. Na Zari Boss Lady alikuja hapa pia na kumjibu huyu shabiki kwa kuweka emoji ya kucheka kweli. Yaani maana yake pia aliona hiyo issue na akawa amefurahia. Haya. Huyu anaitwa Happiness amekuja na kumwambia kwamba kuna kiumbe huko Amerika kimemkurupusha mzungu wa watu kufunga ndoa ambayo familia yake haijui, ili tu kijilinganisha na wewe. Sasa sijui ni fake wedding ni ipi? Unaona bwana. So hii hapa anasema kuna kiumbe huko Amerika kimemkurupusha mzungu wa watu kuweza kufunga ndoa ili tu kiweze kujilinganisha na Zari Boss Lady. Sasa anauliza kwamba je, fake wedding ni ipi kati ya Mange Kimambi ya ile ya kwake au hii ya Zari Boss Lady ambayo Mange Kimambi anasema ni fake. Zari Boss Lady amekuja hapa na kucheka kweli kweli baada ya kuona huu ujumbe. Huyu akaja akasema kwamba my favorite person is Zari Boss Lady, I love you so much more. Anasema kwamba oh, Mama T, I love you from Uganda. Yeye akaja akasema kwamba we mke wa mtu kuwa basi, hebu achana na haya mambo ya kipumbavu. So hapa nadhani amekerwa na picha ambazo Zari Boss Lady bwana akaweza kuziposti katika muonekano fulani hivyo kutuonesha mauno na nini jinsi ambavyo amebarikiwa. So huyu hapa anasema kwamba hebu kuwa achana na haya mambo ya kipumbavu. Huyu akaja akasema wivu ni mbaya, kwa sababu kwamba hapana, sio wivu, inabidi abadilike kama mke na mama wa familia. Kuna vitu usipokubali kubadilika inakuwa kwako kwa maisha itakula kwako kwa maisha baadaye kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema the way ambavyo anajichukulia mwenyewe, the way ambavyo ana dress, the way ambavyo anazungumza, kila kitu, she is so beautiful and a beautiful woman. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli My favorite human being in this world is you Zari Boss Lady. Anaitwa Ntombiza Mabida. Kutoka wapi huyu? Kutokea wapi huyu? Okay, Zari Boss Lady akaja akamwekea emoji ya love. Yeye akaja akasema kwamba my beautiful lady. Anasema kwamba role model wangu since day one. Yakaja akasema kwamba still hotter than watoto wa mwaka 2000 hapa Bongo. Yakaja akasema kwamba kiukweli Zari nazidi kuglow every day. Anasema just look at you. Wow, mashallah. Yakaja akasema ndo kwanza leo wakere Mama T. Kwa sababu kwamba mimi siwezi rutaya the lady who is so beautiful outside and inside. I love you Mama T Wange. Happy independence and a blessed new week. Mwingine pia akaja akasema looking so gorgeous my beautiful queen. Yakaja akasema kula maisha mama Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba wow, Zari Boss Lady I love you, mke halali wa Shakibu. My beautiful queen and pure happiness. Yakaja akasema kwamba life is Gucci. Yakaja akasema the boss lady looking so gorgeous. Kwa sababu kwamba oh, nasemaje huyu? Most 2023 beautiful bride I know. Yakaja akasema kwamba ni twako, kwamba ni twako, ni true, ni riri, ni kamili, ni kwake mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Zari Boss Lady. Mama Pinto anasema may Allah keep on blessing you. Yakaja akasema Mukyara Lutaya. Yakaja akasema she is so beautiful, Allahumma barik. Yakaja akasema boss madam, I love you so much. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.